Nikusomee sura Albayina imeteremka hivi sasa, halafu wewe uisomee kwa watu wapokee kwako. Ubay alishangaa akaambia Bwana Mtume, wasamani biismi. Jibril alipokuja na ujumbe huo ametumwa na Mola wake, Bwana Mtume nakuomba unijibu, amenitaja kwa jina langu Ubay hasa. Mtume akamwambia naam, wasamaka bismika, amekutaja kwa jina lako hasa. Jibril katumwa na Mwenyezi Mungu kwa jina lako. Alilia sana Ubay bin Ka'b. Saidina Umar alipomuona Ubay kapata cheo hicho, siku moja akamwendea katika hali ya unyonge, hali ya udhalilifu na utiifu mkubwa. Wasaala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu Ubayyan ani taqwa, kaambia Ubay, nisaidie kuhusu ucha Mungu, wewe ni qari wa Qur'ani, unachokijua wewe sisi wengine kimetupita. Hebu nipe maana ya takwa, wewe unaelewa vipi? Ubay nisaidie. Qala Ubay akasema, nitakusaidia kwa kiasi niwezacho. Ni hivi ninavyofahamu mimi. Hal akhadhta tariqan dha shaukin, Umar, umewahi kuikamata njia katika safari zako, njia ina miba, miba ya hatari ambayo wewe katika nchi yako unaiona kama ni ya mchongoma au mkongwashare wanaita wengine, au kama kuna mwiba mwingine wa mkaati labda, na unajua mkaati ukikupata ulivyo. Sasa unapita kwenye njia ambayo mna miba. Umar, umewahi kutembea kwenye miba? Qala naam. Akajibu Saidina Umar, naam, nimepita mara nyingi kwenye miba. Akamwambia ehe, sasa nitakupa maana ya ucha Mungu uliko. Kama umewahi kupita kwenye miba utaifahamu nini maana ya takwa. Qala, akasema Ubay kumuuliza Umar, fama amilta fihi, hebu niambie, ukipita kwenye miba ulifanya nini wakati unakwenda kwenye miba? Unakwenda mwendo gani? Niambie zile stepu zako na kututumia kwako na mpaka nguo zako zinakuwa ziko vipi wakati huo? Qala Saidina Umar akajibu akasema, da tashammartu wa hadhartu, nilipopita kwenye miba nilipania na nikawa na tahadhari sana, napania mpaka nikawa kuna huku hakuna mwanamke hapa, maana inabidi nakaribia kauchi kwa kukimbia miba, manake isiniguse. Naogopa sio mwili wangu tu, na naogopa hasara ya nguo zangu pia, maana itasikia tu kanzu imekwenda. Basi ninapania, nakunja kunja barabara, najua niko peke yangu mwituni, ndio hivyo ninavyokwenda kwenye miba. Akaambia shabash, sasa Omar umekuja mwenyewe katika maana ya takwa. Fa akhadha hadha almaana, basi akaichukua maana hii kwamba huu ndio ucha Mungu wenyewe. Jitizame unapokwenda kwenye miba unakwenda vipi? Basi takwa ndio hivyo ilivyo. Ogopa kila kitu kilichokatazwa na Mwenyezi Mungu, uone kama ni miba, kama ni vigae, kama chochote ambacho unakiogopa, hapo ndio ucha Mungu wenyewe ulipo. Na kwenye amri ya Mwenyezi Mungu ndivyo unavyokabili vile. Unaogopa kupita jambo la kheri, manake unapigania ile kheri kiasi ambacho umeelewa kwamba hapa nitapata ucha Mungu. Basi ucha Mungu ni ghali. Basi ukisikia pahala utapata ucha Mungu, basi unakwenda mbio nyingi. Na Mwenyezi Mungu anasema wasabiqu, shindaneni, msifanye kitu cha maslahi, shindaneni mpate kuonekana kwamba hawa viumbe sasa wanahitaji jambo kwa Mwenyezi Mungu hao. Wasabiqu ila maghfirati min rabbikum, shindaneni katika mambo yatakayo kupatieni maghfira kwa Mola wenu, msamaha. Msishindanie kwenye ile kamari ya bingo tu, basi kitu gani sijui nini sijui, mkawa kisikia watu katika magazeti picha zao zimetajwa pale, wamekamata vibonda vyao watu vizito havichukuliki, na mimi safari naingia tena, kama nilikata tikiti mbili na kata 20, hii ya mwanangu mwanamume, hii ya mwanangu mwanamke, ili nini? Na wewe siku moja upate vile. Usishindanie hivyo, shindania jambo litakalokupatia maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Shindania ucha Mungu, yale yatakuangamiza yale ni kamari ile bwana. Tunafutana wenyewe kwenye binadamu, watu wanatia ndani kitita, sisi tunafutana wenyewe kwa wenyewe. Unamfuta Muislamu mwenzako tu kwenye kamari ile, humfuti mwingine. Na ile ndiyo kile ile kwenye Qur'ani iliyotajwa, innamal khamru wal maisir, sio kingine, ni kile kitu kingine, sio kingine. Usiharibu ibada zako bure kwa kitu kile, utapoteza bure ibada zako kwa kitu kile. Basi fa akhadha hadha almaana, Maana hii aliyotoa Ubay kumpa Sayyidina Umar ya kupita kwenye miba ndio ucha Mungu, ameichukua maana hii Al-Mu'tazzu. Mu'tazzu kaichukua maana hii akaona da, hii ndio maana kubwa hasa ya ucha Mungu. Fanadhamahu, akaichukua akaiwekea shairi, akalipanga vizuri shairi lake, akasema katika baadhi ya abiyati zake, akasema hivi: khalli dhunuba, jitenge na madhambi, saghiraha, kuanzia madogo yake, wa kabiraha, na makubwa yake, dhaka tuqa, dhaka tuqa, huu ndo ucha Mungu mja. Wasna kamasha fauka ardhi shauki, nachukua kitu chochote kile kama kioo juu ya ardhi yenye miba, kwa sababu ipate kuonekana ile miba. Chukua kioo uitazamishe ile darubini. Chukua darubini katika ardhi yenye miba, usende macho matupu, mulika uone hasa kwa ukubwa wake wote, ivute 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 mpaka uone du, mwitu ule haupitiki ule. Chukua darubini alafu uvute ule mwitu, useme da, kule hakuendeki, tapita vipi mie kule? Tayib, yuhdharu ma yura, kwa sababu yanapata kutahadhariwa yanayoonekana. La tahqiranna saghiratan, usilidharau hata dogo, usidharau dogo hilo unaona wewe dogo. Kwani kitu gani? Si nimekwenda uchi tu, uchi wangu mwenyewe niliokwenda uchi ni mimi, nilioonekana ni mimi, mwanitakia nini? Mwenyewe nimefurahi nimekwenda uchi tu basi basi. Eh bwana, usidharau dogo bwana, kwenda uchi dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani Sura Al-A'rafi ameteremsha maneno yasemayo, ya bani Adam, enyi watoto wa Adamu nyie, kad anzalna alaikum libasan, tumeteremsha juu yenu kivazi cheti mjijue nyinyi nani. Wewe si ng'ombe hivyo, wewe si punda hivyo, tuliyemtaka aende bila nguo tumemfanya aende bila nguo. Na wala viumbe hawastaajabu wakapita kionyeshana, lo, sema huyu ng'ombe yake atachupihana. Hawaonyeshani watu, ndo alivyoumbwa ng'ombe, hayawani. Lakini siku utapoonekana wewe mtu mwenye akili yako, mtu mzima mno hapo ulipo, pengine umezaa na kujukuu, unapita ariana mbele za watu, utastaajabiwa, jamani nye fulani kafyatuka, akili hanazo, kichwa kitupu, memkuta anakwenda bila nguo kama ng'ombe ng'ombe ng'ombe. Wanasema uchi wa mnyama, maana mnyama havai nguo, kata uchi wa mnyama. Qad anzalna alaikum libasan. Natoka nje ya mada kidogo kwa muda, kwa haja maalum tu, maana hii ni kuonyesha usidharau dogo. Kuna mwingine atadharau dogo, maanake uchi wake mwenyewe. Mwanamke anakwenda kwenye fashion, anataka kwenda kwa mashindano ya kuonyesha mapambo na urembo, anataka kuwa Miss World, anakwenda katika masteji, majaji wanaume wameingia, wengine watazamaji kwa viingilio vikubwa, wanakwenda kutazama kina mama, wanapita mmoja mmoja pale warembo, na kavaa viguo havina maana, mwisho kavaa kichupi. Katika maeneo mengine duniani sasa hivi wanapiga vita vichupi. Usipige vita vichupi we, piga vita kila kitu, hilo jambo lote zima lifai, sio kichupi tu. Mtu kashtuka kwamba du, kapita hivi mbele za watu huyu. Sisi kwetu katika mji wetu tunaweka marufuku kiumbe wetu sisi, mtu wetu sisi kwenda mbele za watu kupita pale na kichupi. Bwana, bado hujaona mbali, hujaona mbali, umeona kichupi tu. Mwenyezi Mungu mtizame kwenye Qur'ani kama ni mu'min. Kad anzalna alaikum libasan, tumeteremsha nguo, hatutakufanyeni kama wanyama. Nguo hizi yuwari sawatikum, cha kuficha aibu zenu, cha kusitiri viwiliwili vyenu. Tumeteremsha kivazi hicho, warisha na mapambo, mjipambe. Binadamu nyie, ati bwana, utokeze pahala mbele za watu, watu waone tukaingia binadamu mwenzetu. Pakunukia perfume unukie binadamu. Unakwenda kwenye harusi, unakwenda kwenye hutuba ya Ijumaa, unakaa msikitini kama hapa, usikae na kikwapa na mavumba na ghasia, hapana. Unakaa safi maridadi, jirani yako anapenda kusikia harufu yako. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotaka. Warisha na mapambo tumekupeni mjipambe. Walasu taqwa, na tukupeni na vazi la ucha Mungu.
Dhalika khair, hilo ndio bora zaidi. Dhalika min ayati llahi, hizo ni katika alama za Mwenyezi Mungu kumjua kwamba yupo na ni mmoja peke yake, hana mwenziwe, anakupendeni mno. Dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkaruna, hizo ni katika alama za Mwenyezi Mungu. Anatoa Mwenyezi Mungu waziwazi ili viumbe wapate kukumbuka na kujikumbusha yenye faida na wao, wajijue cheo chao, wajue cheo cha Mola wao, wao ni nani. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea hapo katika sura hiyo hiyo, ya bani Adama, enyi watoto wa Adamu. Kila mwenye kuhisabu, mwenye kujihisabu kwamba yeye ni katika mtoto wa Adamu, anasemeshwa na Mola wake kwa harfu nidai, ya fulanu, na hakukuita kwa jina lako, hakukuita kwa sifa ulionayo ya kuamini, amekuita kwa sifa ya kutokana na mwanadamu. Ya bani Adama, enyi watoto wa Adamu, la yaftinannakum shaitanu, asije akakufitinini shetani, kama akhraja abawaikum min aljanna, kama alivyothubutu kuwatoa baba zenu, abawaikum, alivyotoa zenu wawili fi janna, huko peponi au pahala pazuri walipowekwa na Mola wao. Nini alifanya shetani hata akamudu kuwatoa watu katika rehema hiyo, katika kheri hiyo? Alichokimudu, fikra yake ilikwenda, alifahamu, alikuwa anajua yeye kwamba binadamu kama atakosa nguo basi ujue kwamba amemghadhibisha Mola wake na hana kitu tena mbele ya Mola wake. Alikuwa akilijua hilo. Alichokifanya Ibilisi, yanzi'u anhuma, ni kuwaondolea wawili hao libasahuma, kivazi chao, liyuriyahuma, ili awaonyeshe wao sauatihima, aibu zao walivyo. Tena ogopeni, innahu yarakum, huyu anakuoneni huyu, huwa wa qabiluhu, yeye na vizazi vyake, min haithu la tarawnahum, katika hali ambayo nyinyi hamumuoni. Na adui anayokuona ambaye wewe humuoni, hiyo mechi imekuwa ni mechi ambayo huwezi kuicheza mjani. Hata mkiekewa sahani moja atakupunja vibaya. Ye anakuona, wewe humuoni, barabara vite wewe anaviona yeye vyote, kila kitu anakiona yeye chote, basi atakudhulumu. Hata kama sahani moja hamwezi kula, si utasema kwamba tutakula sahani moja, huli naye bwana, atakukunja tu. Mara anakuona. Shetani ndivyo alivyo hivi. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoizungumza kadhia hii. Sasa anasema mshair katika kuweka maana ile ya ucha Mungu aliyotoa Ubay bin Ka'b kumpa Saidna Umar, yani mwendo kwenye miba. Anasema la tahqiranna saghiratan, usilidharau jambo dogo ukaona kwani kitu gani hichi, nimevua nguo zangu mwenyewe, mwili wangu mwenyewe, hakunisaidia mtu kununua nguo hizi, wanitakia nini watu umekwenda uchi? Innal jibala, hakika ya majabali haya, hii milima unayoiona hii, min alhasa, inatokana na vijiwe vidogo vidogo vimeota katika ardhi. Imeanza kijiwe kibichi, tahamaki likawa dude la jabali, mwisho likawa lima kubwa mno, hata ndege angani zinapita zajipiga na miamba ya majabali kwa urefu wa majabali, shamikhatin, majabali marefu, na chanzo chake imeanza min alhasati, ni katika chembe ndogo sana za vijiwe. Na hivyo hivyo maovu na madhambi yanakuwa kwa kudharau hichi na kile. Leo umekwenda uchi, leo umefanya hivi, hatimaye unayafanya mpaka makubwa vile vile. Thumma yaqulu al-Qurtubi, kisha tumrejea tena mufassir wa Qur'ani Qurtubi anasema at-taqwa, hii ucha Mungu, fiha juma'ul khairi, katika ucha Mungu ndio kuna mkusanyiko wa khairi zote, kullihi, zote kabisa. Wa hiya wasiyatun, na huu ni wasia, wasiyatullahi, wasia Mwenyezi Mungu, fil awwalina, aliyotoa kwa mwanzo, wal akhirina, na kwa mwisho. Wa hiya khairu ma yastafiduhu al-insanu, na katika kitu bora ambacho anafaidika nacho mwanadamu ni hichi ucha Mungu, ni hichi tu awe nacho, wala asiwe na amali nyingi sana, awe na ucha Mungu. Bora awe ni mchache wa amali, lakini awe ni mcha Mungu. Kama qala Abu Dardai radhiyallahu anhu, kama vile vile alivyosema Abu Dardai, waqad qila lahu, alisema baada ya kuambiwa yeye Abu Dardai aliambiwa hivi: inna ashabaka yakuluna, rafiki zako wanasema ashira, mashairi. Na Waarabu hapa kila unavyoona atukuka mtu kwa mashairi, watu wanasema mashairi mengi. Wa anta, na wewe tunakujua ulivyo, mbona umekaa kimya? Ma hufidha anka shay'un, mpaka leo bado hakijahifadhiwa kitu hasa kikaambiwa hichi ni cha fulani hichi. Faqala, basi Abu Dardai akasema, nisemavyo mimi sasa nasemaje?
Yuridu almar'u an yu'ta munahu, anataka mtu apewe mazuri yake yote na sifa zake apewe. Ndio binadamu alivyo, anataka asifiwe. Wa ya'aba Allahu, na Mwenyezi Mungu amekataa hilo, illa ma arada, isipokuwa atalifanya lile atakalo yeye. Anta turidu wa ana uridu, wewe binadamu wataka nami ninataka yangu vile vile. Wala yakunu illa ma uridu, na hayatokuwa ila niyatakayo mimi. Yakulu almar'u, akaendelea Abu Darda kwa shairi lake, anasema mja, faidati wa mali, faida yangu nyingi sana mie, mali yangu nyingi sana mimi, lakini mimi ninamwambia wa taqwallahi afdalu, uchaji Mwenyezi Mungu ndo bora zaidi, mastafada, ya kitu ambacho yeye afaidike nacho. Bora aseme kwamba amemcha Mungu kiasi fulani, amejitahidi, asihesabu mali, asihesabu faida yake. Namwambiaje mtu kama huyu? Wa taqwallahi afdalu mastafada, uchaji Mwenyezi Mungu ndo kitu bora zaidi cha kujipatia faida. Waaudu min hunaka ila huna, narejea kwanza kidogo kwa hayo machache ambayo tumeyapata leo. Narejea nitokako. Wapi nimetoka? Kwenye wasia wa Mtume, msisahau. Tutajaribu kuipata zawadi hii maalumu imeandaliwa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani katika darasa ambazo zitakwenda hapa, na zitakwenda darasa siku tatu, Jumamosi, Jumapili na Jumatatu mfululizo, insha Allahu taala, akipenda Mwenyezi Mungu mtukufu. Na tutajitahidi kupata ukamilifu wake mpaka tufike kuimaliza falsafa ya wanavyuoni walioitumia kwenye wasia wa Mtume aliotamka. Wasia wenyewe ni kwamba la kwanza ittaqullaha, la pili wasallu khamsakum, la tatu wasumu shahrakum, la nne waaddu zakata amwalikum, la tano waatiu dha amrikum. Mtume anasema guarantee tadkhulu jannata rabbikum. Huo ndio wasia wenyewe ulivyo. Hapo ndipo tunaporejea. Waaudu min hunaka ila huna, narejea kutoka huko mpaka hapa tena. Wama adraka ma huna, na hapa nini kimekujulisha hapa ni wapi? Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hichi ni chuo cha Nabii Muhammad kakiasisi yeye. Yakulu fiha alhabibu almustafa, anasema kipenzi mteule katika darasa hii, katika nafasi kama hii, kila mara mtume akisema albirru la yabla, wema hauozi, wadhambu la yunsa, na dhambi haisahauliwi, wadayanu la yamutu, na Mwenyezi Mungu mlipaji hafi milele. I'mal ma shi'ta, fanya kama upendavyo, kama tadinu tudanu, kama utavyotenda utalipwa. Wa bilkaili alladhi takilu tuktalu, na kile kile kilipo tutopima duniani, kupima kwa wapimia watu, ndivyo utavyopimiwa wewe na Mwenyezi Mungu milele, haitakuwa vingine. Kile kipimo ambacho utafanya kwenye ibada, kwenye maneno, vile vile ndivyo utavyokuta mambo yako yamekuwa vile vile. Juhudi yako inaangaliwa, uchamungu wako unaangaliwa, namna gani watenda ibada, namna gani wasoma Qur'ani, ndio vile vile utavyolipwa vile vile. Wayaqulu aidan, na pia mtume akisema kullu ibn adama khata'un, kila wanadamu ni wenye kufanya makosa, wa khairul khata'ina tawwabuna, na wazuri wakoseaji ni wale wanaokubali makosa kisha wakarejea kwa Mwenyezi Mungu haraka haraka. Kabla ya kuomba dua, narejea tena maneno niliyosema mwanzo, pengine wengi walikuwa hawapo. Nasemaje? Kila tukija darasani hapa au tukija kwenye qiyamu laili au tukija kwenye ibada zetu za kawaida, tujaribu kwamba wenye vipando vya baskeli wasiegemeze katika ukuta wa studio. Naomba hivyo, hilo moja. Na la pili, ile tutamaliza darasa zetu hapa na qiyamu laili zetu, basi tusikae katika eneo hili kuzungumza zungumza. Tukitoka hapa kila mmoja huyo safari, eneo hili msilitumie. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na pia tukiwa tunaendelea na hadithi nabawi, maneno aliyotamka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa katika uwanja wa Arafa kwenye hijjatul wadaa, aliposema ittaqullaha, Waislamu mcheni Mwenyezi Mungu, wasallu khamsakum, Na musali vipindi vyenu vitano, wasumu shahrakum, na mufunge mwezi wenu wa Ramadhani, wa adu zakata amwalikum, na mutekeleze kutoa zaka ya mali zenu, wa atiu dha amrikum, na muwatii wale wenye mamlaka ya uongozi kwenu ambao ni katika nyinyi Waislamu wenzenu. Tadkhulu jannata rabbikum, mkifanya hivyo mtaingia katika pepo ya Mola wenu. Katika hadithi hii ambayo Mtume amekusanya mambo matano kiasi, kuna ahadi ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, yakitekelezwa mambo hayo, watu wanaotekeleza wataingia katika pepo za Mola wao. Katika darsa iliyotangulia tumekuwa tukizungumzia sehemu yake ya mwanzo katika maneno ya Mtume aliyoanza, ittaqu llaha, muogopeni Mwenyezi Mungu au mcheni Mwenyezi Mungu. Tukawa tunazungumzia kuhusu habari ya takwa, na tukasema takwa katika riwaya nyingine Mtume akasema at-taqwa huwa ra'sul amri kulli au hiya ra'sul amri kulli, ni katika kichwa cha mambo yote. Jambo kama hakuna takwa ndani yake imekuwa kama kiwiliwili cha mwanadamu kilichokosa kichwa, kama kiwiliwili kilichokosa kichwa. Na kwa hivyo ibada yoyote iliyokuwa haina takwa ni ibada ambayo haina faida yoyote kwa mfanyaji, kama mwili ambao hauna kichwa. Sharti ipatikane takwa. Tukawa tunaizungumza takwa kwa tafsiri mbalimbali walizotoa maulama, wengine ni masahaba, matabiina. Tukawa na tafsiri ya Qur'an al-Karim iliyotafsiriwa na Qurtubi. Alipoona yeye pahala pa takwa amesema, mimi kwa hakika takwa nimeifahamu katika tamko la Mwenyezi Mungu aliposema, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Nilivyoona mimi, anasema Qurtubi, khassa Allahu ta'ala almuttaqina bihidayati, amewahusisha Mwenyezi Mungu wacha Mungu kwamba wao ndio wenye kufaidika na uongofu wa kitabu. Wa in kana huda lilkhalqi ajma'in, ijapokuwa kitabu hichi kimekusudiwa kiwe ni uongofu wa viumbe vyote, lakini Mwenyezi Mungu amewahusisha muttaqina tu kuwa ndio watakaofaidika. Hii tashrifan lahum, kwa ajili ya kuonyesha utukufu kwa wacha Mungu. Liannahum amanu, kwa sababu wao wameamini, wasaddaku, na wakasadikisha bima fihi, kile ambacho kimo ndani yake. Haya maelezo ameyataja Qurtubi. Waruwiya an Abi Rauqin, tukasema vile vile na imesimuliwa kutoka kwa Abi Rauq qala, amesema hudan lilmuttaqina. Hii kusema hudan lilmuttaqina karamatan lahum, ni utukufu kwao wacha Mungu. Yani innama adafa ilaihim, yani Mwenyezi Mungu hakika ameegemeza ucha Mungu na ameegemeza kwa wacha Mungu uongofu, ijlalan lahum, kwa ajili ya kuonyesha utukufu wao, wa karamatan lahum, na ukarimu kwao, wa bayanan lifadlihim, na kubainisha fadhila zao. Wa kharaja Abu Muhammadin, na vile vile ametoa maana nyingine Abu Muhammad Abdul Ghani Al-Hafiz min hadithi Sa'id ibn Zarbi, yeye ni Abu Ubaida ampokea kwa Asim ibn Bahdala, na yeye kapokea kwa Zur ibn Hubaishi, na Zur ibn Hubaishi kapokea kwa Ibn Mas'udi. Ibn Mas'udi qala, anasema Qala yawman libni akhihi, alisema siku moja kumwambia mtoto wa ndugu yake, yabna akhi, ewe mtoto wa kaka yangu, tara nnasa, hivi unaona watu duniani walivyo, ma aktharahum, nini wingi wao. Unaona binadamu kajaa katika ardhi mwingi sana. Qala, yule mtoto wa kaka yake akajibu, naam, naona. Qala bin Mas'ud akamwambia, la khaira fihim, hakuna kheri kwa watu wote unaowaona hawa, illa taibin, isipokuwa kama yupo mwenye kutubu, yani mwenye kurejea kwa Mola wake kwa dhambi aliyoyafanya, au taqiyin, au kama yupo mcha Mungu, basi yeye ni bora. Lakini hii gurupu ya watu wote unawaona hawa mbele ya Mwenyezi Mungu hawana maana. Thumma qala, kisha akasema tena bin Mas'udi, yabna akhi, ewe mtoto kaka yangu, tara nnasa, unawaona watu, ma aktharahum, namna gani ulivyo wingi wao. Qultu bala, mimi nikamjibu, kwa nini naona? Qala bin Mas'udi akasema, la khaira fihim, hakuna kheri kwa watu hao, illa alimun, isipokuwa mwenye elimu, au mutaallimun, au mtafutaji wa elimu. Hawa ndio watu ambao wanaweza kuwa na thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Hayo ni maneno aliyoyataja bin Mas'udi, ndani yake alifahamisha takwa kwa namna alivyoifahamu yeye. Waqala Abu Yazid, na akasema Abu Yazid al-Bastami ya kwamba almuttaqi, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, man ni yule ambaye idha qala, anaposema, qala lillahi, huwa anasema kwa ajili ya Allah. Waman, na mcha Mungu ni yule ambaye idha amila, wakati anapotenda, amila lillahi, anatenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Imekuwa katika maneno yake na matendo yake hana ria, hana lolote alitakalo ila Mwenyezi Mungu tu apate kwanza. Hayo ndio aliyoyafahamu Abu Yazid al-Bastami kuhusu takwa. Waqala Abu Sulaiman, na akasema Abu Sulaiman Ad-Darani akasema, almuttaqun, wamchao Mwenyezi Mungu, alladhina, ni wale ambao nuzia an qulubihim, imeondoshwa katika nyoyo zao hubu shahawati, mapenzi ya matamanio yote hayamo. Labda hao ndo watakuwa mchao Mwenyezi Mungu. Lakini mtu kaa kwenye moyo wake mna matamanio bado, basi hawezi kuingia hapa. Hiyo ndivyo alivyoona Abu Sulaimani Ad-Darani. Waqila, na imesemwa na wengine, almuttaqi, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, alladhi, ni yule ambaye ittaka shirka, yeye ameiogopa shirki akajitenga nayo, wabaria, na akajitakasa, minan nifaqi, katika unafiki. Huyu ndio mcha Mungu. Qala Ibn Atiya, maneno hayo amesema Ibn Atiya kwamba tafsiri hii kwamba mcha Mungu ni yule ambaye kaepukana na shirki na akajitakasa na unafiki tu. Ama hii anasema Ibn Atiya, wa hadha fasidun, ama maana hii mimi ninaipinga, ni fasid, imeharibika hii. Liannahu qad yakunu kadhalika, kwa sababu mtu anaweza akawa na sifa zote hizo, yeye kushirikisha kabisa shirikishi na unafiki anao, lakini anaweza kuwa na mambo ya kufwa na kujana. Wa huwa fasikun, kwa mfano, kwa ni fasik, ni mtu ambaye anatoka kwenye zinaa na liwati na mambo hayo. Basi kwa hivyo anasema hii maana hii fasik, kaipinga yeye. Tukasema vile vile maana ya takwa au almuttaqina man hum. Wasaala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu Ubayyan an taqwa. Sayyidina Umar alimuuliza Sayyidina Ubay ibn Ka'b kuhusu ucha Mungu. Faqala Ubay ibn Ka'b akajibu, hal akhadhta tariqan dha shaukin, wewe Umar umewahi Njia yenye miiba ukapita? Qala naam, akajibu ndio, nimewahi sana mara nyingi tukenda katika jihadi tunapita mahala pabaya mabaya, kwenye miba, kwenye vigae, kwenye majabali yanayochoma. Qala, akamuuliza fama amilta fihi, nini ulifanya katika njia yenye miba? Qala, akajibu Sayyidina Umar, tashammartu, nilifanyia nguo zangu, wahadhartu, na nikachukua hadhari kubwa ya kuto kujichoma mimi mwili wangu na nguo zangu zisichanike. Ala, hivyo ndivyo ilivyokuwa tena njia miba. Fa akhadha hadha almaana, basi akamwambia ucha Mungu ndio huo. Kila unapokuta katazo la Mwenyezi Mungu unajifanya kama unapita pahala penye hatari, pabaya, pana miiba itakuumiza na vile vile nguo zako zitachanika. Basi pita namna gani? Kwa kupania, kwa kutahadhari, unachupa chupa, unachechemea, kama kuna kitu chengine unakiweka pale ili ukanyage upate kupita vizuri. Hapa kumcha Mungu ndo huko. Hii tafsiri kaitoa Ubay anamjibu Sayyidina Umar alipomuuliza kuhusu cha Mungu. Fa akhadha hadha almaana, na akaichukua maana hii alotafsiri Ubay bin Ka'b al-Mu'tazzu fanadhamahu, akaiwekea mashairi akasema Mu'tazzu, khalli dhunuba, jiepushe na madhambi, saghiraha, kuanzia madogo yake, wa kabiraha, na makubwa yake, dhaka tuqa, huo ndio uchamungu wenyewe. Wasna, na ujitengenezee kamasha fauqa ardhi shaukin, kioo katika ardhi yenye miba, yuhdharu ma yura, ipate kutahadhariwa yale yanayoonekana ndani ya kioo. La tahqiranna, usidharau kabisa, saghiratan, kosa hata dogo, kwa sababu innal jibala, hakika ya majabali, min alhasa, yametokea kuanza kwake na vijio vidogo vidogo, hatimaye ndo likawa pandikizi la mlima, imeanza kuota kama ni kioo kidogo. Thumma yaqulu al-Qurtubi, kisha anarejea tena mufassir wa Qur'ani Qurtubi kwa kusema attaqwa, ucha Mungu, fiha jumaul khairi, ndani yake kwa hakika maana nyingine ni mkusanyiko wa khairi, kullihi, zote khairi zote zimo kwenye ucha Mungu. Wa hiya wasiyatullahi, na ucha Mungu ni wasia wa Mwenyezi Mungu, fil awwalina, ameutoa kwa wale wa mwanzo, wal akhirina, na waliokuja mwisho. Wa hiya khairu ma yastafiduhu linsanu, na ucha Mungu ndo kitu bora ambacho anafaidika nacho mwanadamu. Hana kitu hicho amekula hasara. Kama qala Abu Dardai, kama alivyosema Abu Dardai radhiyallahu anhu, radha Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Waqad qila lahu, amesema wakati aliambiwa yeye, inna ashabaka, hakika marafiki zako wengi, yakuluna shi'ra, wanasema maneno ya mashairi mazuri sana, mahodari watu. Wa anta, na wewe mpaka sasa hivi, ma hufidha anka shay'un, hapajahifadhiwa kwako chochote kile kizuri, mbona umekaa kimya? Faqala, akasema Abu Dardai, yuridu almar'u an yu'ta munahu, anataka mtu apewe kila anachokitaraji na ukakasifiwe wakati mwingine, lakini wayaba Allahu, amekataa Mwenyezi Mungu, illa ma arada, isipokuwa atampa mtu kile ambacho ametaka yeye Mwenyezi Mungu. Yakulu almar'u, kwa mfano mtu anasema faidati wa mali, faida yangu na mali yangu. Jamani, faida yangu iko wapi? Mali yangu iko wapi? Lakini wa taqwa Allahi afdalu, taqwa Allahi ni afdalu mastafada, ambayo yeye itampatia faida. Kaweka abyati hiyo kuwajibu Abu Dardai wale wanaosema mashairi mengi mengi mazuri mazuri ya kusifiwa, basi yeye katika kipande hichi yuko pale pale katika takwa, anawaambia si kama si mashairi mie ni hodari sana, lakini kipande changu kidogo ni hichi. Warawa Ibn Majah fi sunanihi, Na bado maelezo yatakuwa wanahangaika sana watu kuyatolea maana yake, kwa sababu maneno ya Mtume, maswahaba na watu wema wote yanawataabisha, hawalali. Wanajua Mtume wa Mungu yeye akisema anasema jawamiul kalim. Kwa hivyo akikitamka kitu anakiendea bifu sana kutaka kukitolea maana yake. Vile vile amesimulia Ibn Majah fi sunanihi, katika suna zake, an Abi Umama, kutokana na Abi Umama, an nabii sallallahu alayhi wasallam, kutokana na Mtume, annahu kana yakulu, Mtume alikuwa anasema, mastafada almar'u, hakufaidika mtu. Na fi Jami' as-Saghir, kwenye kitabu Jami' as-Saghir imekuja mastafada almu'minu badili ya almar'u, mastafada almu'min au mastafada almar'u, hakufaidika mtu au hakufaidika mwenye kuamini. Hata kama kaamini, imani anayo, lakini bado hakuipata faida. Baada taqwallahi, baada ya kuwa na uchamungu katika moyo wake mtu au mu'min, hakuna faida aliyoipata ukiacha uchamungu. Khairan lahu, faida iliyokuwa bora kwake, min zawjatin salihatin, kuliko Mwenyezi Mungu kumpa yeye mke mwema, na kama ni mwanamke akampa mume mwema. In amaraha, ikiwa ni mwanamume akimpa amri mke huyo, ataathu, anamtii. Wa in nadhara ilaiha, na akimtupia macho kumtizama, sarrathu, anamfurahisha. Huwa macho yake tena haendi nje, anatulia pale pale tu katika neema inayofuatia. Baada ya mtu kuwa na ucha Mungu, basi ni mke mwema bwana, au kwa mwanamke mume mwema. Wa in aqsama alaiha, na kama atakula kiapo juu ya mwanamke huyo kwamba wallahi usifanye kitu kadhaa kadhaa, wallahi utafanya kitu kadhaa kadhaa, basi mwanamke huyo aliyemwema abarathu, anamtekelezea mumewe kiapo kile. Wa in ghaba anha, na kama mume atakuwa mbali naye mkewe huyo, nasahathu, mwanamke anamnasihi mumewe, fi nafsiha, kutokana na nafsi yake mwanamke, wa malihi, na mali yake mumewe. Ndivyo ilivyokuja katika hadithi vile vile ucha Mungu mambo haya. Lakini hizo zote zilizotolewa tafsiri ya ucha Mungu, yani takwa, ni maana pungufu mno. Ni sahihi, lakini ni kitu kidogo, hakitoshi. Wa ajma'u wasfin littaqwa, na mkusanyiko wa sifa kwa ajili ya neno takwa, ucha Mungu. Kwa hakika pahala palipo surround, pahala palipokuja maana ya kufidisha, qaulu al-Imami Ali ibn Abi Talib, ni tafsiri au maneno aliyoyaeleza Imamu Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajhahu. Alipoyaeleza maneno hayo, indama suila, na yeye pia alipoulizwa ani takwa, kuhusu neno takwa, faqala Sayyidina Ali alitamka maneno ambapo mahala hapa itabidi tuishi katika bahari hiyo, tuogelee kila aina ya muogeleo kwa ajili ya kuvuka salama usalimini upande wa pili, tufike mpaka upande wa pili. Sayyidina Ali bin Abi Talib amewakiuka wenzake wote katika kueleza maana ya takwa. Yeye kasema at-taqwa hiya al-khawfu min al-jalil, takwa ni hofu kutokana na jalil, unaogopa al-jalil. Ma huwa al-jalil au man huwa al-jalil, tutaeleza mbele kidogo, itakuja maana. La pili, Sayyidina Ali akasema Walamalu bitanzil, na kutenda matendo yake Muislamu kwa mteremko wa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyoteremka katika ardhi hii. Tutaeleza alamalu bitanzil tukifika pahala hapo. Wal istidada, na vile vile kujiandalia mu'min liyaumi rahil, la tatu hilo, kwa ajili ya siku ya safari. Safari gani hiyo? Ajiandalie, tutaeleza kwa ukamilifu. Na la nne akasema Sayyidina Ali, ucha Mungu waridha bil qalil, na kuridhia kitu kidogo kilicho cha halali, akajiepusha mtu na kingi kilicho cha haramu, akaridhia, akawa na ukinaifu, anakinai kwenye moyo wake. Kuridhia kilicho kidogo tutakuja kueleza baada yake baadaye bitafsir, kwa maelezo ya kukinaisha. Walihadha, kwa ajili ya maana hii aliyoitoa Sayyidina Ali, hasbuna, itatutosha sisi, idha aradna, pindi tukitaka, anna.